Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nina title nasema, heri waliokaa karibu na Mungu. Heri waliokaa au wanaotafuta kukaa karibu zaidi na Mungu kuliko waliokaa karibu zaidi na kingine chochote cha dunia hii. Heri waliokaa karibu zaidi na Mungu. Heri wanaopatikana karibu zaidi na Mungu. Kama mwimba tenzi aliyeimba tenzi namba 129 anavyosema kwamba karibu zaidi Mungu wangu. Tenzi namba 129. Heri waliokaa karibu zaidi na Mungu kuliko waliokaa karibu zaidi na elimu au karibu zaidi na cheo au karibu zaidi na nafasi fulani serikalini au mahali popote pa kazi. Heri waliokaa karibu zaidi na Mungu. Heri waliokaa karibu zaidi na Mungu kuliko waliokaa karibu zaidi na familia zao. Heri waliokaa karibu zaidi na Mungu kuliko waliokaa karibu zaidi na waume zao na wake zao. Heri waliokaa karibu zaidi na Mungu kuliko waliokaa karibu zaidi na ndugu zao, kwa sababu waliokaa karibu zaidi na ndugu zao au na pesa zao au na mali zao au na kazi zao, hao wanakutana na tufani za magonjwa, tufani za kila namna, tufani za kukosa raha, kukosa amani, moyo hautulii. Kila simu inayopigwa au taarifa yoyote wanayopata, wanapata ni taarifa labda za msiba, wengine wanapata taarifa za ugonjwa kwamba ndugu yako amelazwa, au mtoto wako amepatwa na lile, mke wako amepatwa na lile. Ni kwa sababu wamekaa karibu na dunia, wamekaa karibu na watoto wao, wamekaa karibu na ndugu zao, wamekaa karibu na wake zao. Lakini waliokaa karibu zaidi na Mungu, hao hupata taarifa za mbinguni. Ndio maana wanalaa sana, kama mwimbaji mmoja alivyoimba anasema, wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Anasema wamebarikiwa wanaotafuta uso wa Mungu Baba. Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Kwamba wako watu wanatafuta uso wa wake zao, wako watu wanatafuta kuwapendeza waume zao, wanatafuta kupendeza wake zao, wanatafuta kupendeza watoto wao au kupendeza ndugu zao. Lakini kila taarifa yoyote wanaopata ni taarifa ya msiba au taarifa ya ugonjwa. Lakini hawa ambao wanatafuta kupendeza au kutafuta uso wa Mungu, hao kila taarifa wanaopata ni taarifa njema. Kwanza wamebarikiwa. Kwanza wamebarikiwa, alafu wana amani, wana raha. Kila taarifa inayowajia inakuwa ni taarifa kutoka mbinguni, taarifa njema. Yaani hata wakipata ni taarifa ya msiba, bado ndani yake kunakuwa kama kuna feni ambayo muda wote nampuliza, muda wote nampepelea, muda wote namfariji, muda wote nampa raha, kiasi kwamba hata ile taarifa ya msiba haiwi msiba tena, bali inakuwa ni furaha tu, inakuwa ni furaha ambayo imejazilizwa kwenye moyo. Heri wanaotafuta uso, heri wanaotafuta uso wa Mungu kuliko wanaotafuta chochote. Heri walio karibu zaidi na Mungu kuliko walio karibu zaidi na chochote cha dunia, kwa sababu ukiwa karibu na chochote cha dunia lazima moyo utaumia, lazima moyo utaumia, moyo utakwenda mbio, mwili utakuwa una raha. Hata ukipaka mafuta, kuna wakati mafuta hayatakolea kwa sababu uko karibu zaidi na dunia. Dunia inaumiza, dunia inavunja moyo, dunia inakatisha tamaa, dunia ina mambo mengi ya kuchosha, dunia ina mambo mengi ya kuwafanya watu watembee kiuchovu sana duniani. Lakini Mungu yeye anatosheleza moyo. Mungu anatosheleza moyo. Heri walio karibu zaidi na ibada, walio karibu zaidi na maombi, walio karibu zaidi na Mungu kuliko walio karibu zaidi na chochote cha dunia. Unajua, unaweza kuwa karibu na pesa, ukawa na pesa nyingi, lakini bado kama uko mbali na Mungu, hizo pesa ni hewa. Hizo pesa ni hewa, kwa sababu asili ya pesa haiwezi kutosheleza moyo wa mwanadamu. Asili ya pesa haitoshelezi moyo, lakini Kristo Yesu, Mungu aliye hai, yeye pekee ukiwa karibu naye anautosheleza moyo.
Anautosheleza moyo, kwa sababu pesa hata utafute, tukupe pesa zote ulimwenguni, zote ziwe zako, hizi za makaratasi ziwe zako, hizi za chuma ziwe zako, hizi pesa za mtandaoni nazo tukupe nazo ziwe zako, bado haziwezi kutosheleza moyo. Lakini ibada na maombi na Mungu mwenyewe ndiye aliye na uwezo wa kutosheleza moyo. Heri kukaa karibu zaidi na Mungu, kwa sababu hapo ndipo palipo na usalama wa mwanadamu. Usalama wa mwanadamu hauko katika mali nyingi au nyumba nzuri au gari zuri au watoto waliosomeshwa. Usalama wa mwanadamu uko katika ibada, katika Mungu. Tusome tuone mwanadamu huyo ambaye anaitwa heri. Heri kukaa karibu zaidi na Mungu. Tusome katika kitabu cha Ayubu, katika Ayubu sura ya 5 kuanzia mstari wa 20. Ayubu 5 mstari wa 20 anasema kwamba wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na vitani atakukomboa na nguvu za upanga, wala hutaogopa maangamizo yatakapokuja. Wewe utayacheka maangamizo na njaa, kwa kuwa uko karibu na Mungu. Utayacheka maangamizo na njaa, wala hutaogopa wanyama wakali wa nchi, wala hutaogopa wanyama wakali wa nchi. Hutaogopa wanyama wakali wa nchi. Unajua, unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na nyumba nzuri, unaweza kuwa na gari nzuri, unaweza kuwa na maduka mengi na migodi ya dhahabu, ukawa na migodi ya dhahabu mingi, lakini bado unaogopa hofu ya usiku, unaogopa simba na wanyama wakali. Unajua wanyama wakali sio simba tu hawa kuonekana, wanyama wakali pia hata magonjwa ni wanyama wakali. Lakini ukimtegemea Mungu, ukiwa karibu zaidi na Mungu, anasema hutaogopa wanyama wakali wala hutakuwa na hofu ya usiku. Wanyama wakali, hata magonjwa ni wanyama wakali, wale ni wanyama wakali. Hofu, namna nyingi za uoga, kuogopa majambazi, kuogopa. Ndio maana unakuta matajiri wengi kila anapokunywa maji lazima ahakikishe awe yamechemshwa au yawe ni maji ya kopo. Lakini nje na hapo hawezi kunywa maji ya bomba, hawezi kunywa maji ya kawaida tu kabisa, maji ya mto hawezi. Lazima achemshe kwanza, alafu akichemsha achuje na kitambaa. Yaani chakula hawezi kula tu chakula cha baridi, lazima chakula apashe kwanza ndipo aweze kula. Ni kwa sababu anaogopa hofu ya usiku, anaogopa wanyama wakali wa nchi, anaogopa sijui bakteria, anaogopa sijui wadudu wanaokuwa kwenye maji ambao hajachemshwa, inabidi achemshe, alafu akichemsha anaogopa kunywa wadudu, inabidi achuja, akichuja bado anaona kitambaa chenyewe alioshia sabuni na kemikali. Unakuja kuona bado maisha ya mwanadamu akiwa mbali na Mungu yamejaa mashaka, yamejaa hofu, iwe ni usiku au mchana. Katika Kumbukumbu la Torati 28 anasema kwamba ukikataa kuwa karibu zaidi na Mungu, utakuwa usiku utatamani iwe mchana, na mchana utatamani iwe usiku, na jioni utatamani ingekuwa asubuhi, asubuhi utatamani ingekuwa jioni. Ukiwa Mbeya utatamani ungekuwa Dar, ukiwa Dar utatamani ungekuwa Mbeya, ukiwa Ulaya ungetamani uwe Afrika. Unaona, unakuwa ni mtu ambaye huna kikao duniani, huna mahali ambapo moyo unatulia, kwa sababu shida sio mahali unapoishi, shida ni moyo unakuwa hujatulia. Moyo ndio asili ya utulivu, moyo ndio asili ya michaka michaka, moyo ndio asili ya mchaka mchaka na asili ya utulivu. Lakini ukikaa karibu zaidi na Mungu, wewe unakuwa ni uko kwenye ulimwengu wako. Hata usipochemsha maji bado hakuna maji yatakayokudhuru, kwa sababu kuna wanyama wakali wanaoishi kwenye maji, kuna bakteria wanaoishi kwenye maji, hao ni wanyama wakali. Kuna bakteria wanaoishi kwenye chakula ambacho hakijapashwa, hao ni wanyama wakali. Lakini nje na Kristo utawaogopa hao, nje na ibada, nje na kuomba sana, nje na kufunga, nje na kujitenga na dhambi, nje na kuishi kwa haki, utaogopa hao wanyama wakali wanaopatikana kwenye chakula ambacho hakijapashwa, wanyama wakali wanaopatikana kwenye maji ambayo hayajachemshwa, wanyama wakali ambayo wanapatikana kwenye maji ambayo hayajachujwa. Hao lazima utawaogopa tu. Lakini ukiwa karibu zaidi na Mungu, wewe hutaogopa hofu ya usiku, wala hutaogopa wanyama wakali wa nchi wanaopatikana kwenye vyakula, wanaopatikana kwenye maji ambayo hayajachemshwa, wanaopatikana kwenye chakula ambacho hakijapashwa. Wewe hutaogopa.
Utakula chakula chochote na nacho hakitawazuru, kama ilivyoandikwa Yesu alipokuwa anawaaga wanafunzi wake, anasema katika kitabu cha Luka pale mwisho kabisa, anasema nanyi mtakunywa vitu vya kufisha navyo havitawazuru kabisa. Mtakunywa vitu vya kufisha lakini havitawadhuru kabisa. Anasema kwamba mtakula chakula ambacho hakijapashwa kitakuwa na bakteria, lakini bakteria zenyewe zitafanyika kuwa virutubisho kwenye miili yenu. Bakteria zitafanyika kuwa virutubisho, yani kila kitu, kama mwimba tenzi anavyosema kwamba anasema kwamba nchi kavu itakuwa ni yenye baraka, yani atavigeuza vyote kuwa baraka. Katika tenzi namba 117 kuna ubeti unasema kwamba, unasema niishipo duniani ni tufani daima. Narudia tena, anasema niishipo duniani ni tufani daima, anilinda porohoni nitakaa salama. Pale pale anasema kwamba Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Kwa mtu wa Mungu, heri kuwa karibu zaidi na Mungu. Niweze kumalizia hapa. Kuwa karibu zaidi na Mungu ndiko kwenye raha kuliko kuwa karibu zaidi na elimu na watoto na ndugu na mke wako au na mume wako. Kuwa karibu zaidi na Mungu. Anasema katika mstari wa 21, anasema utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo atakapokuja. Wewe utayacheka maangamizo na njaa, wala hutaogopa wanyama wakali wa nchi, kwani utakuwa na mapatano na mawe ya bara, na nao wanyama wa bara watakuwa na amani kwako. Nawe utajua ya kwamba hema yako ina salama, na zizi lako utaliaua, wala usikose kitu. Hao ndio watu ambao tunamcha Mungu. Anasema heri kuwa karibu zaidi na Mungu, kwa sababu kuwa karibu zaidi na Mungu ndio usalama kuliko kuwa karibu zaidi na kingine chochote. Nimalizie hapa katika Zaburi mstari Zaburi 91 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma kwa haraka ili niweze kumaliza. Nitasoma kwa haraka Zaburi 91 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema kwamba aketie mahali pasiri pake aliye juu, anayetafuta kuwa karibu zaidi na Mungu, yani aketie mahali pasiri pake aliye juu. Kuketi mahali pasiri pake aliye juu maana yake ni kuomba sana, kufunga sana, kufanya ibada sana, pia na kujitenga na dhambi, alafu na kutenda mema. Huko ndiko kuketi mahali pasiri pake aliye juu. Mahali pasiri pake, mahali pasiri, yani kuomba sana, kufunga sana, kukesha sana, kufanya ibada sana, alafu na kuishi kwa haki, kutenda mema, kuwa na mawazo safi, kuwa mtakatifu, kujichunguza katika kuongea, usiongee lolote, usiwaze lolote, usipatikane mazingira yoyote. Huko ndiko kuketi mahali pasiri pake aliye juu, au kuketi karibu zaidi na Mungu. Anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, na 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki, na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa kuwa Atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, na mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza, nitamwokoa na kumtukuza, nitamtoa katika dhiki, nitamtoa katika taabu. Anasema kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Heri kukaa karibu zaidi na Mungu kuliko kukaa karibu zaidi na pesa, makaratasi. Heri kukaa karibu zaidi na Mungu kuliko kukaa karibu na mwanadamu ambaye ni udongo. Heri kukaa karibu zaidi na Mungu kuliko kukaa karibu na kazi ambayo utastaafu. Heri kukaa karibu zaidi na Mungu. Ni kweli sikatai kuwa na ndugu, sikatai kuwa na watoto, sikatai kuwa na mke, sikatai kuwa na kazi, sikatai. Ninachojaribu kusema hapa ni kwamba Mungu umtangulize kuliko mengine yote. Yaani kisiwepo chochote kitakachokutoa machoni pa Mungu, kisiwepo chochote chenye thamani kuliko kuwa karibu zaidi na Mungu. Yaani uwe radhi kupoteza vyote unapokuwa ukitaka kuwa karibu zaidi na Mungu. Neema ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe. Tuendelee tena kwa klipu zingine zitakazoendelea kukujia siku kwa siku. Amen.